Samia Suluhu Hassan oye! Sijasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sema tena, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapo sawa. Punga mkono kwa Mheshimiwa Rais. Wangapi wanampenda? Simama, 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 simama. Wow! Namna hiyo, tukae. Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo kwa ajili ya rais.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele.
Wow!
Yelele wanawake, wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele wanawake, walala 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 kina mama, yelele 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 wanawake, tufanye kazi tusonge mbele.
Safi, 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 tukae, tukae, tukae. Asante sana DJ, namna hiyo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa taifa hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma ndugu Anthony Mtaka, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge wote, naomba nihitimishe itifaki kutambua washiriki wote mlioko humu kwa itifaki kama ilivyotambulishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana mahali hapa siku ya leo. Mheshimiwa Rais, kipekee na kushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako adimu sana na kuamua kukutana na wanawake hawa wa Tanzania kupitia hadhara hii. Hii ikiwa ni takriban mwezi mmoja tangu ulipokutana na kuongea na wazee wa nchi yetu kupitia wazee wa Dar es Salaam. Hii inaonyesha jinsi unavyowajali wananchi wako, hususan makundi maalum yanayohitaji msaada wa serikali kupambana na changamoto mbalimbali zinazowakabili. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wanawake walioko mbele yako wanawakilisha makundi yote ya wanawake. Wapo wanawake katika uongozi na utendaji katika nyanja mbalimbali, vyama vya siasa, asasi za kiraia, mashirika yasiyo ya kiserikali, vyombo vya dola, taasisi za serikali na mashirika ya umma, wajasiriamali, vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya kati, kutoka vijijini wapo wafanyakazi, watu wenye ulemavu, wanufaika wa mikopo isiyokuwa na riba, wafanyabiashara na wazee waasisi wa taifa hili, wote wamekusanyika hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Mheshimiwa Rais, serikali yako kwa kutambua umuhimu wa kundi hili la wanawake kupitia mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa mwaka 2021-2022 hadi 2025-2026 imeainisha maeneo ya kipaumbele ambayo yanalenga kufikia usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake nchini kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Pia wizara inaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, maelekezo na maagizo mbalimbali ya viongozi wa kitaifa. Wizara pia inasimamia utekelezaji wa maagizo yako Mheshimiwa Rais uliyoyatoa kupitia hotuba zako kwa mawaziri wakati unawaapisha, pia wakati ulipoongea na wazee wa Dar es Salaam na wakati ulipolihutubia Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa jijini Dodoma tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021. Mheshimiwa Rais, wanawake wanatoa mchango muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu katika nyanja za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Hata hivyo, jitihada zao za kuendelea kutoa mchango wao katika maendeleo wakati mwingine huathiriwa na changamoto mbalimbali kama zilivyosomwa hapa kwenye risala ambayo tulikuwa tumeiandaa sisi wanawake wa taifa hili. Baadhi ya changamoto hizo wamezitaja, lakini sitaweza kuzirudia Mheshimiwa Rais. Aidha, na kuahidi kuwa mimi na wasaidizi wangu wote Tuko tayari kupokea na kutekeleza maelekezo yako katika kushughulikia changamoto ambazo zimetolewa na wanawake wa Tanzania katika risala yao na katika maeneo mengine kadri utakavyoona inafaa, na mimi pamoja na wasaidizi wangu tutashirikiana na wizara zote hizi ambazo mawaziri hawa umewapa majukumu, kwani changamoto hizo zimesambaa na zinagusa kila wizara na kila sekta. Mheshimiwa Rais, jukumu langu nilopewa ni kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii. Hivyo, baada ya maelezo haya mafupi, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nichukue fursa hii kukukaribisha. Karibu Mheshimiwa Rais.
Kwetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali hofu haikwamishi.
Makofi na vigelegele wakati.
Kwetu chapa.